Kunifunga pingu. Nikasema mimi ndugu yangu sifungwi pingu, ni mwiko mimi kufungwa pingu. Unaona, ukinifunga pingu nitakufa na nitakuletea matatizo ndugu yangu. Mimi sijaiba bado. Basi nikamwambia Mkasu, nikasema Mkasu, kwa nini? Kwa nini nisitoe shilingi 30,000 nikakufidia yale matibabu? Akakataa kabisa, hamna, we twende tu. We twende tu, mimi bana hamna bana, we twende tu. Umeona? Basi yule polisi alikuwa ni muelewa, hakunifunga pingu, tukaenda mpaka Buzuruga, akachukua nani taxi, tulikuwa tumeenda mpaka Mwatex. Naona kufika Mwatex nikamkuta kuna askari ambayo tumetokea tokea huko, lakini yeye ni mtu wa Tabora Tabora huko, lakini kwa muda mrefu nafikiri yuko alikuwa mjini ananijua. Naona basi akaniambia na wewe, nikasema mimi bwana tulikuwa tunakunywa pombe usiku. Sasa katika kuchanganyikiwa na mambo ya pombe ikabidi huyu ndugu yangu nikawa nimempiga na chupa. Kwani ilikuwa ni saa ngapi? Nikasema ilikuwa ni saa 8. Ah, sasa mambo ya kulewa pombe mpaka saa 8 hayo sisi mambo hayo hatuyajui. Hizo ni pombe zenu, tokeni hapa. Basi tulikuwa tumefukuzwa pale. Yule tena ndugu yangu akaanza kuniomba hata shilingi 2,000 au 3,000 hata ya nauli na kwenda hospitali huko ampeleke mdogo wake. Basi tulikuwa tumefukuzwa, tukaambiwa kwamba nendeni mkaelewane huko huko. Sasa nilitaka tuelewane, niwape hela mapema. Umeona, lakini hakuweza kukubali. Unaona, basi na mimi kwa roho tu, kwa sababu ya mambo pamoja kwamba nikajua kabisa na mimi nilimuumiza, basi nikachukua 3,000 nikawa nimempa. Naona, lakini sikupenda niendelee kuishi nao. Alivyopona mimi nikafanya mambo yangu, mpaka sasa hivi wako kijijini, walihama hiyo sehemu, walipauza.
Walihama hiyo sehemu.
Naona, kwa sababu nikaona kumbe watu tunakuwa tunafatana fatana, mtu tunachekeana, kumbe tunafatana fatana. Naona, kwa hiyo ndio hivyo, nina changamoto nyingi.
Sasa hao uliwahamisha au waliondoka wenyewe?
Yaani maana yake unakaa na mtu ambaye anakufaa. Umeona, lakini mtu mwenye hakufai haitakiwi ukae naye jirani. Naona, maana yake mtu anayejaribu jaribu hivyo siku moja anaweza akafaulu akakutengua kweli kweli. Umeona, kwa hiyo na mimi nilisaidiwa na mimi wakawa wamehama. Wakapauza wakahama, mpaka sasa hivi siko nao karibu mpaka niwafuatilie mimi mwenyewe kama nawataka.
Wale watu ambao ukiotoka kuwachukua kule wale misukule, uliambiwa unakaa nao siku 21, si ndio?
Ndio.
Huwa unakaa nao nyumbani kwako au unakaa nao wapi?
Mimi hao waga nakaa nao nyumbani kwangu, lakini kwa mazingira tofauti. Naona, manake na wenyewe hauwezi ukawaweka pamoja na jamii, yani hapo hapo. Na mimi najua ninapoenda kuwaweka mpaka anatengamaa akili yake, manake wanakuwaga wengine wamezubaa, wengine manake kila mtu huwa kwanza naangalia, namwambia sasa akiwa je ameathirika sana kwa hiyo hali, nimlete hivi hivyo. Wengine wanasema bana, sisi hata kama ni haongei, hata kama yani labda anajichafua, afadhali tu tunashinda naye tuue kazi zetu, lakini yule ni ndugu yetu, wengine ni mama yao, wengine ni dada yao, wengine ni kaka, wengine wanasema we mlete kwa aina yoyote ile. Unaona, lakini wakija naweka katika mazingira angalau ya unafuu, manake wengine waga wanakuwa wameathirika akili sana. Akiona mtu lingine anaweza akakimbia, lakini akikaa na mimi kwa muda mrefu sana, wengine waga nakaa nao mpaka hata miezi 3, miezi 2, naye anarudi kwenye hali yake ya kawaida, angalau kwa kidogo. Manake mawenge waga hayakosekani. Hata akirudi kikawaida, labda wenye hawajachukua siku nyingi. Na labda na teknolojia sasa hivi hawavurugi sana kama zamani.
Zamani walikuwa wanavuruga sana.
Zamani walikuwa wanavuruga sana, walikuwa na yani shingo inakuwa inazunguka. Anaweza kaizungusha kaangalia nyuma, nyayo zinaweza zikageuka, akawa anaenda hivi, visigino vikawa ndio vinatangulia. Yani vyovyote jinsi anaweza akawa.
Kuna uwezekano mtu Ambao ushakuwapitia wewe, ambako kuna mtu alimtaka ndugu yake akiwa na hali hiyo na bado akaenda akamletea shida, sababu umeniambia hapo kuna wengine kwamba huwa haijalishi awe sijui mchafu au inatisha nini, wengine wanamtaka. Wewe kuna watu ambao waliwahi kupata shida wakaenda kukaa naye na bado akawasumbua.
Wanamtaka si ndugu yao. Yaani usumbufu labda mtu, usumbufu sio labda kusema kwamba usumbufu wa nini, usumbufu kwa mfano yani kukaa unamwangalia kila saa, manake akitaka haja kubwa anajinyea, akitaka haja ndogo anajikojolea, umeona, kuzimishe au umlishe, ehe, kwa hiyo ndio usumbufu huo. Ehe, nafikiri watu nao wachukua wameshatokeaga kama wawili ambao mpaka sasa hivi wapo na wanasumbua hivyo kwa ajili ya kula. Anaweza akaondoka akaenda, anasema kwenda kutembea, akaganda huko ko asirudi, ndio wanaenda tena kumtafuta tafuta, wanamrudisha. Lakini sasa wanasema kibaya chako. Naona wengine wanavumilia, wanasema hamna, mpaka Mungu mwenyewe atakapoamua kumchukua, ila sisi tuwe tunamuona. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo.
Kuna wachawi wanaonekana usiku au hata mchana?
Wachawi au vitu vyovyote visivyoonekana, manake vitu visivyoonekana vinaweza vikawa ni vingi kuliko hata sisi watu au vitu vinavyoonekana. Yaani ni kama sawa kwa sawa. Vitu unavyoweza wewe ukaviona na vyenye vinaonekana kwa njia nyingine au ulimwengu mwingine, navyo ni vingi.
Maana kuna muda siku tuliongea ukasema kuna sehemu kuna vitu unaweza ukatuonesha.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi lakini sio watazamaji huko.
Ndio.
Yaani unajua hata watu wanavyotembea katika mazingira ya kawaida hivi kuna vitendo vinaendelea ambavyo kwa macho ya kawaida mtu huvioni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukanitolea mfano, kwa mfano wanawake kuna huwa wanafanywa na wachawi mchana kweupe, lakini wao hawajui.
Mchana wenyewe hawajui. Naona. Kwa hiyo vitu
Ni wanawake wa aina gani sana?
yani kwa mfano unajua wanawake wao kila mtu, kila mwanamke ameumbwa kiaina yake. Kuna wengine wana mivuto hata kwa wanaume, akishapita hata kama ni mzee wa miaka 70 lazima ageuke aangalie. Umeona? Sasa hao wengi saa ingine akiwa hana zindiko, wale wago wanafuatwa hata mchana wanafanyiwa vitendo vibaya. Ehe.
Hadharani kabisa.
Hadharani kabisa ile anakuwa amefichwa, haonekani, yani hawaoni, hawamuoni, yani anavyofanya hawamuoni, hata yeye mwenyewe anakuwa hajitambui. Bado waga wanafuatwa mpaka hata nyumbani. Ehe.
Mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani anaweza akafuata tu, mtu likamfuata mpaka nyumbani na likamfanyia kwa kuwa limemtamani. Umeona?
Wewe unataka kuniambia kwamba wake za watu huwa wanafanywa?
Ndio. Sana tu. Na ndio hata mambo haya ya ukimwi haya, wewe unaweza ukawa hauna tatizo lolote, wala sio malaya au fatifati wanawake au mwanamke afatifati wanaume, haendi kwa wanaume, lakini wengine unaweza ukajistukia ameupata ukimwi nyumbani. Kwa sababu wachawi ni wa aina zote, wengine wameathirika na anavyofanya hivyo hawezi kutumia kinga yoyote, ni kama anabaka. Manake lazima atamchubua, atafanya nini. Kwa hiyo anaambukizwa, anastukia ukimwi tayari umeingia kwenye familia. Unaona?
Kuna siku ulinieleza kuna mtu mmoja hivi alikufuata na akakuomba kitu.
Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa ni mtu ambaye vitu anavisikia sana, hakuwahi kuviona, hasa wachawi.
Ndio. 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 Ndio.
Ukaniambia yule mtu ana ukaribu na wewe, sijui ana undugu. Ukamuonesha, ukampeleka sehemu sijui wapi wapi Sabasaba sijui.
Kuna kipindi najua mji unavyopanuka na zamani ilikuwaga ni tofauti. Zamani sehemu ya Sabasaba kulikuwa sehemu kuna mto huko sehemu ya Sabasaba. Naona kulikuwaga watu, kulikuwaga hakuna. Naona, lakini sasa hivi kuna watu. Sasa hiyo sehemu zamani walikuwaga wachawi wanakusanyika kule kwa sababu ya kufanya sherehe zao, kula, kuchezea watu, ilikuwa ndio uwanja wa kwenda kuchezea. Umeona? Sasa huyo ndugu yangu huyo alikuwaga, maana nikimhadisia anasema bwana kuna wachawi, maana kila mtu ana itikadi zake. Yeye alikuwaga haamini kabisa kwamba kuna kitu kinachoitwa wachawi. Maanake kila mtu kuyajua matatizo Kuyajua matatizo ni mpaka upate tatizo, au kuyajua maajabu, kuyapata maajabu au kuyajua mpaka upate matatizo. Bila kupata matatizo huwezi ukayajua. Kwa hiyo yule bwana alikuwa haamini, nikimwambia haamini. Bana kweli kabisa kuna mtu kweli anaweza akawa anapita hapo haumuoni, au mpaka akaingia ndani haumuoni, haiwezekani. Au kwamba kuna sehemu watu wago wanakula nyama za watu, akasema haiwezekani. Kwa hiyo mimi, wewe kwa kuwa uko mdogo wangu, twende. Naona na mimi nikampangia siku, nikasema basi kesho kutwa tutaenda.
Yeye ni mkubwa au wewe ndo mkubwa?
Yeye ni mkubwa sana. Yeye ni mkubwa, mimi niko mdogo. Akasema wewe mdogo wangu unaniambiaga tu, unawasaidiaga watu. Naona, lakini mimi sasa kunionyesha angalau vitu vyenye ni nadra kuviona. Umeona, hutaki kunionyesha, ila mimi sitaki moja kwa moja, nataka tu nikaone basi, nione basi. Umeona? Basi mimi siku ilivyofika kweli nilimpeleka, kaondoka kwa usafiri wangu mpaka huko. Kweli tukakaa sehemu moja, kulikuwa kisuguu, tukakaa juu ya kisuguu. Basi maandalizi yote yalitokea pale na yeye anaona. Sasa ilikuwa yani wakija, manake mausafiri yao wanaokuja pale ni matajiri, ni wachawi wale matajiri. Wanakuwa na mausafiri, wanakuwa na mafisi, wanakuwa na mafarasi, wengine wanakuja juu na mandege yale makubwa. Naona, lakini linapaa ni lindege la kawaida au mabundi yale makubwa. Basi wanapaa wanakuja. Sasa mianga zake, yani mwanga unavyobadilika pale, yule bwana mpaka alinichania shati. Umeona, kwa sababu ya kuja kuning'ang'ania, yani anaogopa. Nikasema wewe wala usiogope, hata akipita humo sisi hawatuoni. Umeona, manake haitakiwi wao watuone, sisi ndio inatakiwa tuwaone. Basi wakapika lichungu likubwa sana, na wanatumia mifupa ya watu ndio wanakokea moto. Unakuta mifupa minne mitano inaivisha nyama sana, yani inawaka moto wa blue. Mifupa ya watu ina mafuta na chumvi, kwa hiyo inakuwa inawaka sana moto wa blue. Kwa hiyo ni dakika chache tu, manake waga wanaingia pale, wanaingia saa 6:30, saa 7, wanatoka saa 9, saa 10 kasoro ndio wanamaliza. Lakini huo muda tu huo mchache wanakuwa tayari wameshakula, wameshawachezea watu, manake vitu wanavyokalia ni watu. Nyumba za mbalimbali kidogo za karibu na maeneo yale, wote wanavutwa, wanaletwa pale, wanakaliwa.
Ulikuwa unaviona?
Nilikuwa naona na huyo jamaa nani ndugu yangu anaitwa Kibesi, naye aliona. Yani alikuwa ananitinga hata kabla ya muda tuondoke. Maana alikuwa anaogopa sana sana. Na kuna baadhi ya watu aliwajua, na fulani kabisa, na fulani kabisa. Nikasema ndio hivyo tena, ni watu ambao ni wakubwa katika eneo hili la Mwanza, wanajulikana kwa kila mtu. Umeona, wengine aliwaona huko. Umeona. Basi hiyo siku ikawa imekwisha, tulikuwa tumerudi, lakini anatetemeka kweli kweli, anasema hamna, mimi huko tena kurudi hamna. Wale watu wanatisha sana usiku. Umeona. Kwa hiyo
Kwa nini wewe ulikuwa unawaona, nyinyi mnawaona na wao hawaoni?
kwa sababu yani hauwezi ukaenda kwa kuona wachawi bila mazingira. Kwa mfano nikuchukue wewe, siwezi nikakupeleka wewe usione, manake na wewe unaona kwa muda, alafu na kinga ya wale si wajinga wako kinyume. Umeona, lazima wao hawawezi wakaniona, na ndio maana nilienda nikausukuma na mtungi wa manyama yao yakamwagika kidogo. Lakini mwenzangu kwa sababu alikuwa anaogopa, umeona, anapiga kelele, hamna, unaenda unawasukumia na nyama, hamna, watatuua. Yani ananishika kabisa shati, nasema wakituona watatuua. Nikasema hawa hawatuoni, naona, na nikitaka kuwakwamisha hapa wakae mpaka kesho, naweza nikawakwamisha wakakaa hapo hapa mpaka kesho na wakashinda hapa juani, ingawa kwa watu wengine wanakuwa waonekani, na nikitaka waonekane kwa umma wataonekana, wanaweza wakaonekana. Hamna bwana, hamna bwana, we twende. Basi tulikuwa tumeondoka.
Katika vitu ambavyo umetuambia vya kule kuzimu, ukiachana na vitu vingine, ni kama asilimia ngapi ambayo tumegea siri?
Yani ni kama robo.
Kwa kuna vingine vingi zaidi.
Kuna mambo mengi sana ambayo hayaelezeki kwa haraka haraka, manake mimi kule nimekaa miezi, yani muda mrefu sana. Kwa hiyo na ndio maana hapa mimi nilivyo naona vitu vyote visivyoonekana.
Basi katika kwa sababu umetuambia robo, zimebaki robo tatu.
Ndio.
Robo tatu itabidi tuelezee siku nyingine, tutakufuata utuambie vivyo vilivyobaki.
Ndio. Haina shida. Haina shida, nitawaelezea.